Naam, asalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Gavoo Media, na hii ni kubwa la sport. Leo tupo maeneo hapa ya Magomeni, tumekuja kukutana na mashabiki kindakindaki wa Yanga tuweze kupiga stori mbili tatu za kimichezo zilizojiri na ambazo zote zinaelekea kutokea. Langu jina ni Yusuf Ibn Daud Ibn Lucas ambaye nitakuwa naleta mahojiano haya, na kama kawaida kulia kwangu hapa nipo na ndugu yangu hapa official mume, unaweza kusema mume pekee ambaye ameoa pale katika klabu ya Yanga. Bwana ndugu yangu, na hapa kushoto kwangu nipo na ndugu yangu kabisa hapa, kama ulivyoona imeandikwa hapa, gusa moja,
Gusa achia twende kwao, Chief Kizenga hapa.
Chief Kizenga.
Yeah.
Gusa
Gusa achia twende kwao.
au sio?
Mwanzo mwisho.
Bwana official mume, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kahawa. Mambo yanaenda.
Na mambo yanaenda vizuri tu.
Jana ilikuwa kidogo tu.
Jana sana sio kidogo.
Jana sana sasa.
Unajua jana ndo tumefanya hitimisho la kufika finali. Kwa hiyo sisi tuna finali vile vile.
Na kiufupi yenyewe ndo mnatetea Tanzania bara sasa hivi.
Kabisa. Kwa hiyo pale tunakutana kwamba mabingwa wa bara na mabingwa wa visiwani. Tunaocheza nao ni mabingwa kule visiwani na sisi ni mabingwa wa bara. Kwa hiyo ni finali dume.
Finali dume. Hivi kwa kuangalia mchezo wa jana, kwa jinsi Yanga ilivyokuwa inacheza, unadhani kitu gani labda kiliwafelisha nyinyi mpaka mkupata matokeo ya haraka na mapema, na hali ya kuwa kikosi ndo kile kile kinachocheza ligi ya huku ligi ya Tanzania bara?
Namna ni ile yote kwa sababu tumecheza mabingwa watupu. Mabingwa watupu tumecheza kwamba tuna attention ya kucheza mpira mzuri kwa sababu wenzetu wanakuja kwa kasi, wanakuja na speed, wanacheza mpira kwa kukamia. Kwa hiyo sisi tunacheza vile vile kwa star vile vile kwamba tunaangalia tusiumie sana, tusiumizwe. Unaona kama mchezaji yule jamaa wao aliyomrukia Max Nzengeli nusu amchomoe mabawa kwa sababu alimrukia katika mabega yake akawa amemvuta hivi. Sasa zile ni hatari ambazo zinaweza kumfanyisha mchezaji akapoteza ugali wake, kwa sababu mchezaji anapoumia ndani ya msimu mmoja, msimu miwili, timu nyingine inamuacha. Kwa hiyo ile ni chakula chake. Kwa hiyo wale walikuwa wanacheza fujo sana, wamecheza mpira kwa kukamia, kwa sababu wanajua wanacheza na Yanga. Alafu wanajua kwamba kucheza na Yanga labda wanapocheza vizuri wanaweza wakasajiliwa Yanga. Kwa hiyo sasa wale walikuwa wanacheza mpira wa kukamia sana, jihadi.
Jihadi.
Kwa hiyo ndio maana unakuta na sisi tukawa tunacheza mpira kwa spirit yetu ya kawaida, lakini tunacheza na tahadhari tusiumie. Ndio umeona vile jana.
Ndio kabisa. Ndugu yangu hapo bwana Chief. Kwanza kama kawa.
Fresh.
Ukiangalia mchezo wa jana, mchezaji gani kwako unaonekana alikuwa ni beta sana, ni kiasi cha kwamba ukasema huyu mimi kwa upande mmoja ama mwingine siku ya leo nampa man of the match, mbali ya kwamba walimchagua yule ambaye alionekana kwenye upande wa decision za moja kwa moja mechi ilipoisha akachaguliwa. Kwa upande wako ni nani wewe ulingempa?
Mimi bwana, kutokana na kulinda vipaji vya vijana wadogo hawa, mimi kwangu man of the match ni yule Msheli. Yule golikipa wetu namba 2. Yule dogo jana bwana amejitoa kwa hali na mali, aliteleza kuna nyakati, akatuliza akili yake. Baada ya kutuliza akili, akafanya mchakato kulinda lile goli, asiruhusu goli lingine. Bado kuja kufikia hatua ya dakika 90 zimeisha, tumeenda kwenye matuta, akasema mikono yangu hii itaongea kwa vitendo. Na kweli amefanya kitu kimeonekana. Sasa hivi unaona tunampa big up wana Yanga wote.
Licha ya kwamba mna kidogo upande wa pili wanasema kwamba mnacheza kombe la uchochoroni, wao wapo kimataifa.
Sasa ile si kombe la watu waliofeli. Ukiangalia vile vile hata kuangalia yeye mwenyewe yuko nafasi ya 3. Sawa sawa, ndio kaenda kwenye ile shirikisho. Yule Berkane vile vile kwenye ligi yake yuko nafasi ya 3. Akaenda kule shirikisho. Kwa waliofeli kwa waliofeli wakikutana ndio wanapiga piga hizi kelele. Si mabingwa bwana. Tumeenda finali kombe la Muungano hili na tulichukua tulipeleka pale makao makuu ya Jangwani. JKU bingwa wa Zanzibar, Dar es Salaam Young Africa bingwa Tanzania bara. Kwa mabingwa kwa mabingwa. Kuna wachezaji waliofeli na watu waliofeli. Kwa hiyo maana sisi wanavyotokebei mimi nakuwa naangaliaga tu. Yaani cha maajabu hatukioni, ni marudio tu yale yale. Yaani ili mradi tuone labda wamefanya kitu cha kueleweka. Kama wao kweli wana uwezo walete hilo kombe hapa. Lakini uwezo mimi ni imani hawana. Zile medali tulizovaa sisi wakaziita shanga zile, na ndiye mtaisha kuzivaa medali hizo hizo za kushika mshindi wa pili. Mwaka huu ligi kuu no, ukienda kwa shirikisho urudi na chochote, huku muungano ndo hamna kitu, mapinduzi hamna kitu. Mimi hapa nina Toyota Cup, na ngao ya hisani na nabeba vyote vilivyobakia mpaka CRDB.
Mpaka CRDB unabeba.
Mwanzo mwisho, sina nitakachoacha.
Na mjakutana kwenye ligi, mnaweza unamwombea mkutane finali ya CRDB, maana sasa hivi mpo hatua ya nusu finali.
Tena naambia kabisa Singida Singida na kunyoshea mkono tena. Huko unakwenda kucheza naye Manyara huko. Tafadhali wewe tuachie mai wetu huyo. Mwache tu apite anavyotaka mwenyewe, sisi tunamhitaji huyo. Finali ya CRDB Ndio tunataka tumnyooshe vizuri, atujue kama sisi nani. Igusa achia twende kwao, ni kwa niaba ya Makolo hii. Umeiona hii? Hii inaguswa moja mbele mpaka wametukimbia. Kwa wakifikiria zile tano, watu walikuwa wanagusa mpaka zimeingia tano zote zile. Ndio maana wanafanya njia ya kukimbia kimbia. Wale timu yao ya kawaida tu. Hawana timu ya kumtisha mtu yoyote. Kwa kivuli ambacho wanachokimbilia sasa hivi ni finali, lakini timu ya kawaida tu kwetu.
Asante kabisa ndugu yangu Bin Kazumari. Labda kwa jinsi ukiwaangalia wapinzani wako Simba sasa hivi wapo katika fainali ya kombe la shirikisho na rasmi wameingia kule South Africa, ndo walipopata hiyo nafasi ya kufuzu kwa aggregate ya goli 1-0. Kwa wewe kwa upande wenu mkitazama jinsi Simba ilivyokuwa inacheza na matamanio yenu, labda mnatamani hata kidogo kombe liweze kufika hapa Tanzania?
Sisi kama kuhitaji kombe liwepo hapa tunahitaji, ila kwamba kwa uwezo walioonyesha Simba si uwezo mkubwa sana. Na nadhani kama angekuwa amecheza na timu kama Mamelodi, Kaizer Chiefs, Orlando, lile goli lilofungwa lile ni goli. Ila tu kwa sababu amecheza na timu ndogo ambayo ni dhaifu kwa upande zote mbili, upande wa nje na ndani, ndio maana ile goli limekataliwa. Lakini ile goli halina mushkeli wowote. Kwa hiyo kwa timu yangu kama hii inayocheza ya Tanzania, timu yetu ya Tanzania Simba, aongeze juhudi, lakini kwa kiwango kile kama anacheza na Berkane anaweza akapigwa nje ndani, kule akapigwa 6 kwa akapigwa 4, kwa sababu mpira wake sio mkubwa, ni mpira mdogo mdogo, japo wote wamekutana katika shirikisho, kuna timu dhaifu
Ndio. Ndio.
lakini tofauti na labda na sisi tulivyocheza kombe hili la shirikisho, mabingwa wanatoka kule wanashuka wanakuja huku, mabingwa wakifungwa kule wanashuka wanakuja huku. Kwa hiyo mnakuta unacheza na mabingwa wengi sana.
Ndio.
Lakini kombe lao ile la shirikisho sasa hivi wamechukuliwa kabisa wale kwamba washindi wa fulani ndio huku, Yaani hakuna mtu kushuka kuja huku. Kwa hiyo Simba pia limewarahisishia kuonekana wote wanyonge watupu. Lakini kwamba sisi tulikuwa tunacheza na mabingwa wenzetu, baada ya kucheza na mabingwa wenzetu matokeo yake tukafika fainali, na fainali kweli sisi tulifunga 2-1, lakini kwao tukaenda kuonesha pia ushindi tukashinda. Ila mimi nachosema tu kwamba waongeze juhudi ili wapunguze kipigo. Basi punguze kipigo.
Ongeze juhudi ili wapunguze kipigo. Na labda nyinyi msimu huu mmeonekana kuishia hatua ya robo fainali na kikosi kikiwa katika muunganiko ule ule tuliozoea. Unadhani kilichowafelisha ni nini na mnatarajia kuunganisha nini ili mwakani muweze kuwaaminisha mashabiki wenu kama timu yenu ni bora na bado itaendelea kuwa bora zaidi ndani ya ligi na pia hata pia katika ligi za Afrika inaweza ikaonekana kuwa ni bora zaidi?
Kilichotufelisha sisi tunakijua na hatupo kukiweka wazi. Tulichokifelisha tunakijua na ni siri yetu, ila kwamba msimu unaokuja ndio watajua sasa kwa nini ile imeitwa Young Africans. Ndio watajua msimu unaokuja. Msimu unaokuja sisi klabu bingwa, sababu sisi ndio timu ambayo pekee Tanzania imeshakata tiketi ya kuingia klabu bingwa ni sisi. Kwa hiyo nasiosema kwamba tunachukua kombe la klabu bingwa msimu unaokuja. Tumesajili vizuri na tuna watu kwelikweli pale Yanga, tuna watu kwelikweli. Yaani kuna udambu udambu mwingi sana. Tuna watu wengine watatupisha na wengine watakuja. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba tunacho tulichokosea pale ni kimebaki kwenye mabano ambayo ni siri ya klabu, kwamba udhaifu wetu siwezi kuutoa hadharani, lakini kwamba tumeshajizatiti na tunasema kwamba msimu unaokuja sisi tunachukua kombe kabisa kabisa.
Chukua kombe. Ndugu yangu hapa Chief, nikirudi kwako. Mmebakisha almost mechi kama tatu hivi ndani ya msimamo wa ligi bila shaka. Una matumaini ya kwamba timu inaweza ikashinda hizo mechi zote tatu ambazo zimebaki mkononi mwenu? Kwa sababu ukiangalia aliyekuwa nyuma yako ana viporo vingi sana na anasubiria tu kama fisi, ni kama fisi ambaye anamsubiria mtu adondoshe mkono ama mfupa ili aweze kutumia hiyo nafasi kuja kuwa wa kwanza.
Hizi mechi tatu zilizobakia kwa upande wetu sisi kila mechi ni fainali. Sawa, tunajua sasa hivi sisi malengo yetu ni nini, na hizi timu zote tunazokutana nazo hata maagizo wanaopewa kwetu sisi tunajua ni wanaagizwa kuja kufanya nini. Kwa hiyo watoe hofu mashabiki wa klabu yetu ya Yanga. Hizi mechi tatu tutahakikisha kuwasupport wachezaji na benchi la ufundi, pamoja tutaongezea nguvu kwa uongozi na tutahamasishana mashabiki, timu itakapoenda popote, iwe mkoani iwe hapa Dar es Salaam, tutajaa kuanikiza kila mechi, tuhakikishe tunapata pointi 3 na tuende kutangaza ubingwa wetu mapema sana.
Na vile vile nimepata fununu kidogo, kuna mchezaji anaweza kawaacha msimu huu, na mnadhani mtaweza kumpata kama yule striker force? Sisi mlikuwa mnamtegemea sana pale katika kikosi chenu, ni mdogo na anaondoka kwenye ligi yetu, anaenda kuongeza namba ya wachezaji wanaocheza nje, lakini pia vile vile kama mnapunguza nguvu ndani ya kikosi chenu, licha ya kuonekana kuwa ni ana muunganiko mzuri kuanzia kwenye timu hadi kocha pia alikuwa tayari ashajenga mazoea naye.
Katika timu bwana, huu mpira wa miguu tunasema mpira ni business eh. Kwa hiyo mpira unapokuwa biashara, matokeo mkubaliane na hali ilivyo katika dunia. Dunia sasa hivi unapokuwa na mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, wakishakuja wenzetu wale wababe wa fedha, wewe uwezo wa kuwazuia unakuwa huna. Wameondoka wangapi Yanga bwana? Ameondoka Fiston Kalala Mayele. Nafikiri sasa hivi watu wengi tumeshamsahau. Unaona kina Mzize hawa Dube, kina Musonda wamekuja wametupunguzia makali. Timu hii hapa ina score magoli mengi na kuendelea. Kwa hiyo kama kijana amefanikiwa kupata timu nje ya Tanzania, sisi tumtakie kila laheri. Yeyote atakayeondoka Yanga, na imani uongozi umeshajipanga na kujiandaa. Atakayetoka na atakayekuja atakuwa mzuri zaidi. Hii ndio Dar es Salaam Yanga Africa, ni big club in Afrika Mashariki na Afrika nzima.
Bwana ndugu yangu Official Mume. Yes. Kuna fununu kidogo za kwamba eti mnamhitaji yule kijana kutoka Azam FC arudi tena nyumbani.
Faisal Salum. Nyumbani basi nyumbani kwake. Anaweza karudi. Kwa sababu hakuna timu inaweza kumchukua Tanzania zaidi ya Yanga sasa hivi.
Kwa nini?
Kuna kipengele pale kwamba anapochukuliwa na timu yoyote, kwanza hiyo timu ipe bilioni 1 Yanga.
Bi moja ije kwenu.
Ije Yanga afu nendo amchukue. Sasa nani hapa Tanzania kuna timu gani ambayo inaweza kanunua hivyo mtu? Hakuna. Suluhisho la kwanza ni Yanga, na Faisal amelelewa na Yanga. Unajua kuna vitu fulani hivi nikwambie kitu. Faisal na Yanga. Yanga ilikuwa ikumkosea Faisal. Faisal ndio alikosea Yanga.
Kabisa.
Sasa hata kama ukiangalia Yanga haina mabaya na Faisal. Faisal ndio alikosea Yanga. Sasa na yule Faisal ni mtoto mdogo ambaye anaweza akakaa akatubu akaona kweli mimi nimewakosea watu wazima. Fadhila yangu ni kuwaomba radhi, ni kucheza Yanga. Yanga ndio imemjulisha Faisal katika ligi na katika dunia. Lakini Faisal hajajulisha Yanga katika dunia. Ila Yanga ndio imemjulisha Faisal katika dunia. Kwa sababu Yanga ilikuwepo na imechukua vikombe vyote vya ligi akiwepo Faisal na asipokuwepo Faisal. Tumechukua vikombe, tumempiga Simba mara 4 mfululizo. Faisal hayupo. Pigwa Simba 5, pigwa Simba 2, pigwa Simba 1, pigwa Simba 1. Faisal hayupo. Ni kama sawa ulivyosema labda Yanga bila Mayele hawezi kucheza. Lakini mwaka anaondoka Mayele Simba anakula 5. Lakini tangu awepo Mayele Yanga ilikuwa ifungi Simba 5. Kwa hiyo Faisal Salum pale Yanga ni nyumbani kwake. Na Faisal amelelewa pale Yanga, kama tulivyomtoa Mzize kumpandisha Mzize. Leo hii sisi Mzize tuone ugomvi naye au Mzize atuone sisi wabaya. Wakati mema tulomfanyia Mzize ni 90, alafu baadaye aseme kwamba mimi nilifanyia makosa haya mawili au matatu, Yanga siipendi, na kati tumemfanyia mema kibao. Mema aliyofanywa Faisal na Yanga na makosa aliyofanywa Faisal na Yanga, mimi naamini mema ndio mengi kuliko makosa aliyofanywa Faisal. Na Faisal inatakiwa Yanga aipeleke juu, yani ile fadhila za yeye kupewa na Yanga inatakiwa sasa naye aipe fadhila Yanga. Umeona? Kwa hiyo labda nikwambie kitu kimoja tu kwamba Yanga imemfanyia mengi Faisal, na naamini Faisal anarudi nyumbani kwake rasmi. Sisi tutampokea kwa mikono miwili, na ile ndio klabu kubwa
Ndani ya viunga vya Jangwani.
sana. Hawezi kucheza klabu ambayo inatolewa raundi ya kwanza tu na nani uko APR inakutoa. Hawezi kucheza klabu ile. Yanga Faisal sasa hivi anahitaji fedha nyingi sana. Anahitaji fedha na anahitaji heshima kubwa sana. Sisi mfano Mzize tunamuuza Ufaransa. Anakwenda kucheza ligi za Ufaransa huko. Anauzwa takriban bilioni 5. Faisal angekuwepo pale Yanga, ilitakiwa Faisal sasa hivi naye auzwe hata bilioni 8, bilioni 9, aondoke aende kuchezea Liverpool, akacheza Real Madrid sasa hivi. Lakini tangu aende Azam, Azam imemrudisha nyuma. Unajua Azam na Faisal, Faisal iko kubwa, Faisal mkubwa kuliko Azam. Kwa hiyo Azam imemrudisha nyuma Faisal. Kwa hiyo sisi tunamwambia na Faisal, hauna timu yoyote ambayo utaenda kucheza kwa raha na kupata marafiki wazuri na kuheshimika na kupiga hatua zaidi ya Yanga Africa. Yanga Africa inakupenda haswa sisi mashabiki wako. Faisal, sisi tunakupenda sana. Asikwambie mtu Faisal, sisi tunakupenda kuliko kitu chochote pale Yanga. Tunakuomba uje Yanga, uje kuchezea klabu yako ya ndoto zako.
Na sisi mashabiki tutafurahi ukija pale Yanga, tutakupokea vizuri tu. Sisi hadi leo tunazo jezi zako namba 6 mgongoni. Lakini ukija pale unaweza ukavaa jezi namba 10 kwa sasa hivi. Ukavaa jezi ya Aziz Ki. Faisal, njoo Yanga ucheze kwenye klabu yako ya utulivu kabisa. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha Faisal kwa moyo mkunjufu.
Kwa moyo kabisa.
Mkunjufu. Kabisa kabisa kabisa. Yaliyopita si ndwele.
Mgange ajaye.
Tumekusamehe. Na wewe utatusamehe tuliokosea. Lakini Faisal, njoo cheza kwenye klabu yako. Njano na kijani ndio jezi zinazokupendeza. Huko kwingine ni vita tu, huko kwingine ni shida tu.
Nyekundu inamtaka.
Hivyo nikuulize swali moja. Sisi Yanga tunavaa jezi za njano na kijani, nyeusi, blue. Tunaleta uzalendo na tunahamasisha kwamba sisi ndio klabu ya kweli ya Tanzania na klabu kweli ya Afrika ndio sisi.
Ndio.
Simba anavaa jezi nyekundu anawakilisha nini? Labda tuulize watu wanaotutazama, si ndio? Simba anavaa jezi nyekundu anawakilisha nini? Na sisi tunajua kabisa jezi nyekundu ni hatari, jezi nyekundu zinamwaga damu, jezi nyekundu zina fujo. Kwa hiyo sisi ndio watu wahalisia, ni watu halisi wa jezi za njano, na sisi ndio watu wenyewe wenye nchi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tunapovaa jezi za njano tunaleta amani katika nchi, na pia tunafuatisha bendera yetu ilivyo. Lakini wao wanaovaa jezi nyekundu, Faisal hawezi kwenda kuvaa jezi nyekundu ambazo zinamwaga damu kila muda. Kwa hiyo tunachosema kwamba Faisal, njoo nyumbani, achana na maneno mengine.
Chane na maneno mengine. Ndugu yangu Chifu, CRDB na JKT
Naam. Salimia JKT, hiyo mechi itafanyika hapo mkoani Tanga. Labda tuambie kitu kimoja, JKT Tanzania msimu huu tumewafunga goli moja Chamanzi, tukatoa sare pale Meja Isamuhyo. Mliongea sana nyinyi. Sisi kama mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans tutakodi magari kosa karibia takribani 100. Ule uwanja wa pale Tanga mkoa utakuwa utoshi. Kwa muje mkiwa na akili timamu. Sasa safari hii tulifunga 5 msimu ulioisha, kuna 8 mpaka 10. Iko hivyo.
8 mpaka 10.
Yaani hawajiandae kabisa hao kina Bin Kazumari hao wana mdomo mdomo sana kama ule CEO wao yule kutwa kukaa kuiongelea ongelea Yanga tu ovyo ovyo. Yaani this time tutajazana pale Mkwakwani, tutahakikisha mnapigwa nyingi mpaka mtatafuta pa kwenda kujikwaa wapi. Yaani ile njia mtoami ile mtaiyama mtaelekea Sadani huko. Iko hivyo.
Bwana poa sana.
Asante sana.
Bwana naye mimi nimefikia tamati hapa na ndugu zangu Official Mume pamoja na Chifu hapa ambaye amekuvalia jezi inakwambia gusa moja gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Gusa achia tukutane Mkwakwani Tanga hiyo.
Hamna la ziada. La kumalizia lolote bwana ndugu yangu Official Mume?
Mimi la kumalizia, tulikopo tuna promise mimi na mke wangu. Mke wangu alisema kwamba Simba akichukua kombe, asipochukua Simba asipochukua ile kombe la shirikisho, mimi nikaoa mke wa pili.
Mke wa pili. Wewe.
Ya, na mimi nimwambia Simba akichukua nitampa laki.
100,000.
Ila nimezidisha laki nyingine sasa hivi. Simba akichukua ile kombe na muongeza laki zinakuwa 200,000.
200,000. 200,000.
Yes.
Zitatoka?
Mimi natoa.
Sitakufuata kishinda.
Nifuate akichukua ile kombe. Na mimi amesema kwamba asipochukua mimi nikaoe mke wa pili.
Mke wa pili.
Na nishaanza kutafuta mke wa pili, mke madhubuti wa kuwa naye amsaidie. Nishaanza hizo process. Ninaamini tu Simba atalikosa ile kombe, mimi nitachukua mke wa pili.
Umesema na barua?
Na barua mimi ndo mshenga nitakoipeleka. Tumeshaiandika kabisa kuipeleka hiyo posa hiyo mahali. Sisi tunajua tuna asilimia 99.1 Simba achukui likombe kivyo vyote. Unapigwa kule Morocco, unapigwa wa Benjamin Mkapa hapa. Viti si vimerekebishwa vile? Pale viti vimerekebishwa viko vizuri kabisa. Ule uwanja ukizinduliwa sasa hivi uko mpya kabisa. Sasa ule wenu, tunawajua tabia zenu. Mtapasuka na sisi mkiwa pili tunaongeza kwa Official Mume kule. Mwanzo mwisho. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu bwana Official Mume, mimi nikuhakikishie tu, yule mtoto wa Kiarabu tuliomwandaa tutaenda kula biliani safi kabisa.
Bwana asanteni sana ndugu zangu. Bwana poa poa sana. Bwana ilikuwa ni kubwa la sport kutoka pale Gavoo Media na nilikuwa hapa napiga mahojiano haya ni mimi Yusuf Ibn Daud. Usisahau kulike na kusubscribe ili uweze kupata vipindi vizuri vya sport vinavyoendelea ndani pale. Hadi wakati mwingine na wasaa kama huu. Kwa heri sana.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.